It's a new day, karibu tena kwenye chaneli yako ya SD Recap Movie, na leo nimekuletea kitu hiki hapa kitambulikacho kwa jina la Loving Her. Movie hii ni ya Kinigeria na movie inaanza kutuonyesha pale ambapo kuna familia ya wanandoa wawili. Familia hii walikuwa wanaishi kwa amani sana na furaha tele. Vile vile wanandoa hawa kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kupata mtoto. Vile vile katika familia hii tunaona mfanyakazi ambaye aliletwa pale kwa ajili ya kusaidia kazi ndogo ndogo za pale nyumbani. Lakini tunaona wanandoa hawa wanakuja kuingia kwenye matatizo mbalimbali baada ya huyu mke kukutana na ex wake wa zamani na huyo ex wake kutaka warudiane tena. Baada ya mume kugundua hilo jambo, ikapelekea migogoro mbalimbali katika ndoa yao, na kwa hali hiyo ikasababisha huyu mume kulala na binti wa kazi kwa bahati mbaya. Na kutokana na migogoro yote na hali zote zilizotokea, binti wa kazi akapata mimba ya bosi wake. Wanandoa hao wakakaa chini wakazungumza nini wafanye ili waweze kupangua hili jambo na wao kuendelea na maisha yao kama zamani. Tunaona wanandoa hao wakashauriana kwamba huyu binti wa kazi atoe mimba. Lakini tunarudi kwa binti wa kazi, akagoma kabisa kutoa mimba na ikapelekea hata kunyanyua simu kumpigia baba yake aliyekuwa kijijini na kumueleza hili jambo. Baba yake akaja na akakataza kabisa mwanae kutolewa mimba. Kwa hiyo tunaona maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, lakini tunaona mwisho wa siku, mwisho wa ubaya ni aibu. So kwa hiyo tunaona huyu binti mwisho wa siku huyu mfanyakazi alikuja boyfriend wake ambaye alikuwa na mahusiano naye, na huyo boyfriend wake ndo akaeleza kila kitu, yani kila kitu kikawa wazi kabisa. Ile mimba alikuwa anadai kuwa ni ya bosi wake, si ya bosi wake, mimba ni ya boyfriend wake. Na hata hivyo walikuwa na mahusiano kwa kipindi kirefu sana, hata kile kipindi ambacho anafanya kazi pale still bado walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku huyu binti akafurahi sana, akaona ni ndoa yake tena imeokolewa, imerudi kwenye amani tele. Kwa hiyo tunaona huyu binti mfanyakazi ambaye alikuwa anadai ana mimba ya boss akaondoka na huyu mwanamume wake ambaye ndo alikuwa muhusika wa huo ujauzito. Director wa movie hii ametuonyesha kwamba ni vizuri sana wanandoa mkakaa mkasikilizana, hata kwa matatizo ambayo yote yametokea, ni vizuri mkakaa mkayaongea na mkayamaliza. Kama tunavyoona huyu binti baada ya kutokea hilo swala, mume wake hakutaka kabisa kuongea naye, yani in short migogoro ikawa ni mingi mingi, mwisho wa siku ikapelekea matatizo kama haya. Lakini vile vile director movie hii ametuonyesha kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Kama tunavyomuona huyu binti alikuwa anasingizia kwamba hii mimba ni ya bosi wake, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona boyfriend wake anakuja pale nyumbani na kumdai mke wake pamoja na mtoto wake. Kikubwa usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yako ya SD Recap Movie, na wapenda wote. Ciao.